Inaitwa Pere, miongoni mwa track ambayo kwa sasa hivi ni kama inapanda kwa kasi kubwa zaidi, lakini pia Pere ni miongoni mwa ngoma ambayo kiukweli nimeisikiliza zaidi ya mara tatu mpaka sasa hivi ilivyotoka kwa siku ya jana au siku ya leo, yani imetoka usiku wa kuamkia leo, yani saa 6. Ni miongoni mwa ngoma ambayo nimeisikiliza vizuri kabisa, na ngoma hii aliyoitengeneza hii beat ni S2kizzy, ndo katengeneza hii beat, lakini pia mtu ambaye ameifanyia mixing ni Mixing Killer. Sasa nikukumbushe kitu, S2kizzy katengeneza ngoma ya Barnaba na Diamond inaitwa Salama. S2kizzy pia alitengeneza ngoma ya Jux pamoja na Diamond ya Ololufemi, na zote zimekuwa ngoma kubwa. Lakini S2kizzy tunafahamu yes ndo katengeneza biti ngoma zote, lakini biti ni kama kuna vitu ambavyo S2kizzy amevichukua katika ngoma mbalimbali akaja akavichanganya sehemu moja akaitoa ngoma ya Pere. Ukisikiliza hii ngoma vizuri kabisa unaikutana na ngoma ile ya Hakunaga Zaidi Yangu Mimi na Wewe, lakini na biti nyingine zaidi ambazo unazisikia humu ndani. Sasa kabla sijaenda kukufafanulia na kukuambia walichokiimba Rayvanny, Marioo pamoja na Harmonize humu ndani, ni kwamba biti imenifanya nikarudi nyuma kwenda kuisikiliza ngoma ya Ulitemba ya kwake Lina ambayo ilitoka miaka kama 10, 11 iliyopita huko nyuma. Ni kama BT kuna vitu vinavyofanana fanana navyo, yani ngoma hii ya Rayvanny ya Pere kuna vitu vinafanana, yani kuna kama midundo fulani S2kizzy ameichukua kule, lakini sio hivyo tu, kuna ukisikiliza vizuri ngoma za Zuchu pia, hata ukisikiliza Kwaru ukasikiliza pia na ngoma nyingine, ni kama kuna vitu S2kizzy amevichukua kule akaja akaviunganisha. Ukisikiliza kuna kama tarumbeta fulani zinapigwa, ambayo tarumbeta hizi S2kizzy amezitumia sana, ametumia kwenye ngoma ya Ololufemi, alitumia kwenye Enjoy, ameitumia pia kwenye Salama ya kwake Barnaba pamoja na Diamond, yani ameitumia, amekuja kuitumia tena kwenye Pere. Kwa hiyo unaweza ukaona S2kizzy kuna baadhi ya vitu anavichukua alafu anavichanganya kidogo, anaviongezea na makeke kidogo, anasema au mbwembwe, alafu inakuja inatokea biti. Lakini pia biti ni kama ukiisikiliza ni biti ya kuchangamka sana, yani kama ngoma fulani sio ya kulala. Sasa ni ngoma ambayo hata ili dudu lingepigwa mwezi wa 12 sehemu ambayo kuna masherehe mengi au kwenye wapi popote pale inaweza ikapigwa. Sasa kwenye ngoma hii tukiingia humu ndani tukiichambua, kiukweli kila mmoja amefanya vizuri, yani kila mmoja ameperform kwa nafasi yake. By the way, Rayvanny amefanya makubwa zaidi bana kwenye ngoma hii hapa, lakini pia Marioo ndo usiseme, yani kaua. Lakini miongoni mwa watu ambao wanazungumzwa zaidi, nimepita kwenye comment mbalimbali kusoma comment za watu bana, watu wanamsifia zaidi Bomboka, anamzungumzia mtu mzima Harmonize. Yani wengi wanazungumza na wanakubali ule unyama ambao Harmonize ameufanya huku ndani, wanamuita baba mkwe. By the way, Harmonize amefanya makubwa zaidi, na nilikuwa natarajia pia kwamba Harmonize atafanya makubwa kwa sababu ni mtu mkubwa na Kiingereza alichoimba humu ndani kinaeleweka na kila kitu bana kiko vizuri. Umeisikiliza Pere mara ngapi? Hebu nipe pia maoni yako hapo. Unaionaje hii Pere? Umeionaje pia Salama ya kwake Diamond pamoja na mtu mzima Barnaba? Umeionaje pia Pere ya kwake Rayvanny pamoja na Harmonize bila kumsahau Marioo? Umeionaje? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.